Saizi mimi ni freelancer, lakini wakati tunatapeli hela kwa njia ya kudanganya. Wakati tukikuta mtu amekaa, tunamwambia tunasajili line, pia tunapandisha line 5G.
Ongeza sauti.
Tunaangalia line kama line yake ni ya muda mrefu, tunamwambia tunakupandishia 5G. Baada ya kumpandisha, akisema ndio ya kwangu mimi ni ya muda mrefu, maana tunamwambia tunapandisha 5G, unapata na ofa ya bando. Kwa hiyo tunapompandishia 5G anasema basi nipandishie kwangu, ananipa, anakupa simu, unakuwa unaangalia sasa zile message zake, miamala jinsi anavyofanya. Ukiangalia kama ana miamala mikubwa, ndio tunamwambia hii line yako inawezekana, tunamwambia toa.
Hapo asiweke kama unarudia sana.
Ile kubadilisha line 5G inatakiwa ununue muda wa maongezi wa shilingi 100. Wakati hapo tupo wawili. Wakati ananunua ule muda wa maongezi, mwingine anakuwa amekaa nyuma. Kwa hiyo anakuwa anaangalia ile namba siri jinsi anavyonunua. Akishanunua tunamwambia washakata shilingi 100, Tunaangalia message ana kiasi gani. Alafu pia ndo tuna download hapo. Kama ni Tigo tuna download Tigo Pesa. Tunamuweka hapo, tunakuwa tuna namba yake ya siri tunayo. Kwa hiyo tunatoka eneo la ile tunaenda kutoa mbele. Ndio hivyo. Unaweza ukakuta na message za NMB. Kwa hiyo ukuta na message za NMB kama ni anayo, kama ni NMB unabonyeza ile nyota 106 itaomba namba ya siri. Kama ameweka pini moja unaingiza ile pini ambayo tunaiangalia kwenye Tigo ile ya ndani. Kwa hiyo ukiingiza pale unafungua unaangalia salio. Naye ni hivyo hivyo tu kama Tigo Pesa, una download hapo nani NMB unamuweka pale.
Account number unapata wapi?
Account number kuna namna ya kuangalia, wakati pale kwenye kuangalia salio unaenda namba 6, namba 6 pale pale unapoangalia salio na account number inakuja pale.